Mashariki ya Kati. Hata katika misahafu tunachosoma kwa sehemu kubwa sana ni habari za Mashariki ya Kati. Habari na matukio makuu ya dunia yote ni hapo: bustani ya Edeni, mnara wa Babeli, gharika kuu ya Nuhu, Sodoma na Gomora na kadhalika. Kuna mahali kwenye kitabu cha Misali tunaaswa kutafuta elimu hata mpaka China. Kwa hiyo hii ilikuwepo pia, yani maisha China yaliendelea kwa maana ndogo katika ulimwengu mwingine na sehemu nyingine ya ulimwengu maisha yaliendelea. Historia ya mzungu haiandikwi mahali popote, zaidi utasikia binadamu wote wametoka Afrika, lakini hatujawahi kusikia wao wametoka wapi, ama inaandikwa kwa uchache zaidi. Afrika ilijulikana kwa Mungu, alitambua pia. Soma habari za mafarao na mfalme Sulemani na Cleopatra na asili zao. Mzungu ni mvamizi wa dunia, possibly alien ama mkuzimu. Cha kushangaza mno ndio tunamchukulia kama uzao wa Mungu kutokana na yote aliyofanya kushangaza hapa duniani, hasa kwenye teknolojia. Kwa kutumia ufahamu wake na uwezo wake mkuu, mzungu amejitahidi kuidanganya sana na kuiaminisha dunia kuwa yeye ndiye kiumbe bora zaidi duniani. Haya matango pori wamelishwa wengi na kuvimbiwa, hasa kwa upande wa dini, huku tukilishwa mengi kwamba Yesu naye alitoka huko Mashariki ya Kati. Kwa kutumia ushawishi wake huo ameweza kuigeuza historia ya dunia na kuweka mapicha yake kutuaminisha. Mambo yote mabaya na mkono wa mzungu, mipango ya muda mrefu na ya asili sana ya kutaka kuangamiza uzao wa dunia. Je, ni hofu kuwa wenye dunia yao kuna siku watakuja kuamka na kufunuliwa ukweli? Hofu ni ya nini mpaka alete utambulisho wa microchip mwilini? Hofu ya nini mpaka anzishe projekti nyingi zaidi za kuleta na kueneza imani zinazopingana na Mungu? Hofu ni ya nini mpaka yale mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu yeye anashadadia kwa kiwango cha juu mno? Utajiri wa mafuta na madini kwa sehemu kubwa vinapatikana hapo Mashariki ya Kati na Afrika. Huko kwengine Mungu hakukubaliki. Huko ndiko alikotokea Lilith. Huko ndiko asili ya Kaini alikimbilia. Huko ndiko kulikolaaniwa na Mungu, ndiyo maana hawakubarikiwa chochote cha asili. Wengi hawatanielewa. Huko ndiko alikotokea wale Wanefili, majitu makubwa. Kila kitu kina pande mbili, hasi na chanya. Mzungu anajua upande wa hasi ni upi, ndiyo maana haachi kuhangaika na kuleta kulikobarikiwa. Huko nyuma kuna tukio kubwa sana lilitokea na hadi leo asali zake zinatawala maisha yetu. Tukio hilo ni interaction kati ya binadamu na viumbe fulani wa Mwenyezi Mungu. Huwa tunaoita tu malaika. Hii inatupa upofu sana. Walikuwa 200 wakiongozwa na mkuu wao Azazeli waliposhuka katika kilele cha mlima Hermoni na kuigiza maumbile ya kibinadamu. Kilichowaleta ni kutamani tu binadamu ama wanawake wa kibinadamu. Walitaka kukaa nao, wawatawale, wazae nao, waanzishe empire yao tofauti na utaratibu waliopangiwa na Mungu. Wakafanya hivyo, ikazaliwa offspring ya ajabu, majitu makubwa yenye nguvu za kutisha na akili za ajabu na roho za ajabu, maana nusu binadamu nusu malaika. Waliitwa Nephilim, leo tunawaita Titans. Usifikiri hadithi ya Kigiriki hii. Kutokana na hiyo offspring kuwa imebalansi, ilileta vurugu kubwa duniani, na kama Mungu asingeingilia kati mbegu ya binadamu pule ingetoweka zaidi. Hao malaika pamoja na hayo matoto yao ndio waliowafundisha binadamu mambo mengi ambayo leo yana sehemu kubwa katika sayansi, elimu, tamaduni zetu, hasa mashariki ya mbali, India na Amerika. Bezi yao kuu ilikuwa pale Atlantis, lilikuwepo katikati ya Amerika na Ulaya. Pia katika mlima Hermon ilikuwepo. Kitendo hiki kilimchukiza mno Mwenyezi Mungu, akaamua kutuma gharika ya maji na kuteketeza dunia nzima pamoja na bara la Atlantis, isipokuwa binadamu mmoja anaitwa Nuhu na watoto wake, pamoja na baadhi ya wanyama ambao hawakuchafuliwa, yani Nephilim, walizana hata na mijusi. Kilichotokea hapo ni balaa zaidi. Lakini kuna laana alitamka Mwenyezi Mungu kwamba roho za viumbe hao hataziangamiza, ataziacha na zitakuwa chanzo cha kila uovu duniani kwa umri wote wa dunia hadi mwisho, ili viumbe wake wapate darasa. Roho hizo ndizo zilimuongoza Nimrod kujenga Babylon na kuanzisha idol worshiping, na tamaduni za Atlantis zikaanza kurudi taratibu, huku spidi yake ikivurugwa na elimu ya dini ya mitume na manabii wa Mungu. Ilibidi utaratibu wa kuinteract na binadamu ili kutimiza lengo lao waufanye kwa asili. Taratibu, miaka na miaka, wakibadili dunia taratibu hadi mazingira kiruhusu. Roho hizi zikawa ndani ya miili ya kibinadamu, zikaigeuza dunia nzima, kukawa na Atlantis. Ndipo hapa vyama vya asili na dini zisizoeleweka vinaposhamili underground. Haya yote kitabu cha Enoki chaeleza. Baadhi ya nyaraka na mistari hiyo ya kitabu hiki cha Enoki ziligunduliwa Ethiopia, Afrika, na zinamuelezea binadamu wa kwanza kuwa ni mtu mweusi.
Ila kuna mtoto alizaliwa mwenye rangi kama malaika albino. Ndio hawa wazungu walitokana na malaika waasi. Hebu tukichungulie kidogo kitabu cha Enoki hapa, nitatumia kama rejea tu. Utangulizi wa kitabu cha Enoki unatuambia kwamba Enoki ni mtu mwenye haki ambaye macho yake alifunguliwa na Mungu hivi kwamba akaona maono ya mtakatifu huko mbinguni, ambayo wana wa Mungu alinionyeshea, na kutoka kwao mimi nikasikia kila kitu. Nilijua kile nilichokiona, lakini mambo haya ambayo nimeona hayatatokea kwa kizazi hiki, lakini kwa kizazi ambacho bado kinakuja, ndicho kizazi chetu hiki. Inazungumzia Mungu akija duniani kwenye mlima Sinai na majeshi yake kutoa hukumu juu ya wanadamu. Angalia na uone jinsi wakati wa msimu wa baridi miti yote inaonekana kwamba imekauka na kumwaga majani yote, isipokuwa miti 14 ambayo haitapoteza majani yake, isipokuwa miti 14 ambayo haitapoteza majani yao, lakini itahifadhi majani ya zamani kutoka miaka 2 hadi 3 hadi majani mapya yatakapokuja. Jinsi vitu vyote vimewekwa na Mungu na hufanyika kwa wakati wake. Wenye dhambi wataangamia na wakubwa na wazuri wataishi kwa nuru na furaha na amani. Sehemu ya kwanza kitabu hichi inaonyesha mwingiliano wa malaika walioanguka na wanadamu. Semjazazi aliwalazimisha malaika wengine waje duniani kuchukua wanawake wa kibinadamu na wazae nao watoto, ndio hao wazungu. Na Semjaza kiongozi wao aliwaambia, ninaogopa kwamba hamtakubali kufanya tendo hili, na kama mimi peke yangu nitalipa adhabu ya dhambi zangu kubwa. Lakini huyu malaika kaa anaogopa wenzake watamsaliti. Lakini wote wakamjibu na kusema, wote tufunge kiapo na wote tujifunge kwa kuheshimiana, sio kuachana na mpango huu, bali tufanye jambo hili. Kisha wakaapa wote kwa pamoja na kujifunga kwa kuiga pande zote juu yake, na wote walikuwa 200, ambapo alishuka katika siku za Yaredi juu ya mkutano wa mlima Hermoni. Nao wakaita mlima Hermoni kwa sababu walikuwa wameapa na kujifunga kwa kuandamana juu yake. Ndio maana pale unaambiwa kuna taifa teule la Israeli, lakini tambua kwamba mlima Hermoni upo huko Syria karibia na Israeli. Ndio maana hata taifa lao wakaliweka pale. Usikose makala ijayo ndani ya HMG nikiangazia vizazi mbalimbali vya wazungu pamoja na Afrika, jinsi dunia ambavyo ilichafuliwa, nani mkazi original wa dunia hii. Lakini makala hizi utazipata zaidi katika WhatsApp kwa njia ya SMS.